D Voice bwana kapandishwa ndege, kauza faili.
Kauza faili.
D Voice kauza faili, kapandishwa ndege, trip moja tu kamsnitch rafiki yake Meja Kunta. Ni habari za kusikitisha. Na ukiangalia mahusiano ya D Voice na Meja Kunta, wale wameanza urafiki tangu zamani. Na urafiki wao ni kama ndugu. Na wameanza kuanzia wazazi wao mpaka wamekuja wao. Na kwa namna hiyo, kama ni kweli D Voice ameyafanya haya, na tunaona kuna vingine vinashabihiana, jamani, ukweli upo. Jamani, amemkosea sana Meja Kunta. Amemkosea sana Meja Kunta, na Meja Kunta namjua ni mstaarabu fulani hivi mdogo wangu huyu. Yani inasikitisha sana. Trip moja tu D Voice tayari kamsnitch mwenzie, naye kageuka kuwa rafiki wa Jux. We D Voice wewe tayari ushasahau maisha ya Uswahilini. Unamsnitch mwenzako hivi hivi jamani. Na hiyo ni ghafla.
D Voice kawa rafiki wa Jux.
Na mashairi ngeka mpa, na biti ngeka mpa. Jamani, jamani, jamani. Singeli ni mziki mzuri na unazidi kupenya. Kwa hiyo ni waombe wanamuziki wa Singeli wawe wanaita neno moja, waaminiane. Wajipange vizuri ili waweze kuweka sawa muziki wao. Lakini ikiwa wanapanga hivi, mwingine anamgeuka mwenzie hivi, hawatofika mbali. Mfano mzuri tunamuona kwa yule Pateni na mwenzie. Vitendo kama hivi jamani, mjiamini, muaminiane, ndio mziki utazidi kukua vizuri wa Singeli.
Mbona jana comment wadau bwana wanasema hao ndio maana wanaitwaga chumbani ya.
Sasa wewe unadhani trip moja tu umegawa mashairi na verse. Sasa ukiitwa utakataa? Mfano ndo anaitwa D Voice, njoo huku, atakataa?
Chumbani.
Atakataa? Hawezi kukataa.
Diva the Bawse.
Yes, D D D D, the million dollar voice.
Kama kuna kaupepo kanamwandama bwana dada yetu.
Rafiki yangu sana yule. Kuna mwanamke mmoja aliniambia, "Mai, mimi namdai Diva kilo 100 za mchele." I was like, kilo 100 za mchele?
Kila mia.
Diva anapika wapi hizo kilo 100 za mchele? Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sasa wa kujitunzia heshima zetu. Inawezekana kabisa Diva ni mtangazaji mzuri, anafanya mambo mazuri, na kiukweli ni mtangazaji mzuri na anafanya mambo mazuri, asijisahau anachokifanya, anasahau kwamba jamii inamtazama. Diva, sio vizuri kukopa vitu vya watu alafu unaanza kutukana na mengineo, sio jambo zuri. Na kwa hilo Mai TV na baadhi ya wenzangu tumepata malalamiko yanasikitisha sana, na tumeambiwa tukavichukue vile vitu ambavyo Diva
Mbona umepost kuhusu furniture?
Diva bwana anadaiwa furniture ambazo zimetoka kwenye duka moja hivi, na mmiliki wa duka kila akimdai Diva, Diva anamtolea nje, anamzungusha. Ikafika wakati Diva akajicommit, lakini akashindwa kumaliza ile ahadi. Na hapa tulipofikia, yule mmiliki anahitaji furniture zake, showcase, makochi, meza ya chakula na zile ndo anazotambia ndani ya nyumba. Kwa hiyo inasikitisha sana. Na mmiliki amesema anazitaka zile furniture. Hataki maneno, hataki nini. Moja, pesa au mbili furniture. Sasa najiuliza atakalia wapi? Makochi ndio hayo atachukuliwa, viti ndio hivyo, vyakula vyake anavyopika vile atalia wapi? Tunapaswa kujifunza. Mali ya mtu ni ya mtu, tafuta ya kwako na tuache tamaa. Diva ni mtangazaji mzuri sana, anafanya vizuri sana, lakini kwenye uaminifu kidogo anatutupa. Anatuangusha. Na hii sio mara ya kwanza, kiukweli anatuangusha. Yeah.
Wanasema mshono wa kesho kutwa shughuli ya Jux ushaandaa.
Unaambiwa mshono na umbo, sura na makeup, mshono na umbo.
Mambo yote mishono na umbo, mambo yote tarehe 28.
Sura na makeup
Unaambiwa kiingilio kwa Jux mchango milioni 1. Ilikuwa milioni 1, ilikuwa 500,000, lakini nadhani kutokana na sababu maalum ikapanda ikawa milioni 1.
milioni 1.
Lakini ni jambo jema, ni watu maarufu, watu ambao watu wanatarajia surprise kibao kutoka kwao, na hakuna surprise ambayo haitumii pesa. Kwa hiyo mchango wa milioni ni sawa tu, sawa kabisa, ndio.
Ni sawa. Wewe ushatoa mchango.
Asubutu. Mi kazi yangu kunyapia tu kwa kweli, watanisamee.
Kweli.
Kwa kweli.
Gauni hutashona.
Watanisamee. Mi hayo kidogo yananipitaga, lakini wapo wakali wa hizi kazi, si unawajua?
Okay.
Na sisi tupo kwa ajili ya kuwaeleleza wametoka wapi, wanakwenda wapi. Ndio.
Au ICU ndugu yako Juma atawakilisha.
Ndio huyo huyo nitakakwambia. Si unajua chupu chupu na yeye kwenda Nigeria. Ndio mambo yao wale kina Juma. Lakini mimi kidogo nikishakaa pale kwenye keypad, wacha nitoe habari wananchi waelewe. Ndio.
Milioni 1 Juma ashatoa mchango.
Ashindwi, sio shida zake.
Mapema.
Mapema tu, sio shida zake. Mtu anataka kwenda Nigeria, hilo unaona jambo kubwa. Sio shida zake.
Sasa kuna walioenda Nigeria walikuwa wanatupa tupa madongo, anasema kuna watu hawajaenda, hela unayo ya kwenda Nigeria?
Wanayo hela, hela wanayo, hela wanayo, watu wako vizuri, mipango tu na mikakati. Mtu mwingine unaweza kuta ana ratiba zake zimekwama, labda na kikao fulani na nini, kwa hiyo unaona mimi hii harusi kidogo hapa imenibana. Yes.
Juma ni ndugu yako wa karibu bwana, mnafanya kazi pamoja. Tumeona siku kadhaa hivi zilizopita kuna mada ili walikuwa nao kwenye kipindi redioni na watangazaji wenzake kama wakawa wanamshushua bwana Juma kuhusu yale mambo ya Jux kukopa milioni 500 kwa ajili ya shughuli.
Ndio. We, kwa nini tena?
Juma karuka hatua 10.
Wasimshushue. Ukizungumzia harusi ya Jux sio mchezo. Kuna mahali nilikuwa napita kwenye social media nikakutana na mama mmoja anazungumza kwamba Jux kuna pesa amekopa. Sio kwa ubaya, anakopa serikali bwana. Kwani yeye ni nani? Jambo la kawaida. Unajua mtu anayekopa anajua atarudishaje. Kwa hiyo Jux aheshimiwe, awe amekopa au awe hajakopa, aheshimiwe. Kikubwa cha uhakika ambacho Tanzania niliwaambia tangu awali na ninarejea tena kuwaambia kwamba Priscilla ni mjamzito na anatarajia. Tumeanza kuona.
Sasa hapo unakuwa sasa kama watu wanachanganikiwa, maana story juzi zimeanza tena kwamba Priscilla hana tena ujauzito.
Wasichanganyikiwe. Mimi si nimesema wanisikilize mimi. Wajua hizi kazi zina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Wanisikilize mimi, ni mjamzito, anatarajia. Na binafsi na Watanzania wengine wote tunamtakia kila la kheri. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.